Kwa majina naitwa Ezekiel Mutu Wambua, naenda Iraq. Mimi ni fundi, naenda kama steel fixer kufanya kazi huko Iraq. Ni maajabu, tumengojea kwa muda mwingi, lakini kwa sasa tunaona mambo yamekuwa shwari. Nashukuru sana Bwana CS na wale wengine wenye wamehusika katika safari yetu. Huku kazi hakuna, zile ziko ni zile kidogo kidogo, bambanya bambanya kidogo kidogo, lakini tunashukuru kwa hii initiative, maana tutafaidika huko juu, tutapata pesa, tutajimudu, tutasaidia familia zetu.
Kwa majina naitwa Meshaki Ondora Moranga, natoka kaunti ya Kisii. Mi kwanza kabisa nimefurahi siku ya leo, ni siku ambayo nimengoja sana. Haijakuwa rahisi tangu tuanze safari. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. So kungoja kutoka mwezi wa 10 imekuwa muda mrefu sana. Umekuwa ukikuja unaambiwa enda ngoja tulia. Unarudi unafanya ka process kadogo unarudi. So mi nimefurahi at long last hii maneno imeiva. Kitu ningefanya, wacha kwanza nirudishe shukrani zangu kwa CS Alfred Mutua kwa ile kazi ambayo ameng'ang'ana nayo, ameshughulika nayo kuhakikisha vijana wamepata kazi. Mtu kama mimi niliona ilikuwa kazi ngumu sana, na nilisema wacha tu nijaribu kwa hii muda. Sishai jaribu. Hii passport yangu ni mpya kabisa na roho iliniambia enda tu round hii jaribu. So hakika Mungu ametenda na ameweza. So kitu ningesema, ningerudi kwa Senator Orwoba. Hii kazi si rahisi. Hii kazi ukiona imeshinda serikali imechukua muda yote, hata tukikupea iwezi. So achana na hii kazi, wacha kila mtu afanye kazi yake. Rudi kwa siasa, ng'ang'ana na siasa huko. Sasa tunajua kura siko karibu. Rudi ground pale nyumbani, tafuta siasa, ongeleza wamama, ongeleza wazee. Kura zimefika. At least uone kama utapata. Najua labda unataka kiti ya sijui ni governor, sijui ni MP, whichever. Rudi huko jaribu bahati yako. Vile tuko hapa tumejaribu bahati na hakika ndio hii sasa. Mimi niko na furaha leo hii naenda. Ndege inakuja saa hii saa hii nangoja masaa tu. Ni masaa kidogo sana. Na niko na hakika maisha yangu itabadilika. Sitakuwa vile nilikuwa. At least naona nikienda familia yangu itafurahia, wazazi pia watafurahia na mimi pia nitafurahia. Juu maisha imekuwa ngumu. Haijakuwa ngumu kwangu peke yangu na ni kwa kila mtu. So ni kujitolea na kujituma. Ningeomba vijana wajitume. Leo hii tunaenda watu kama karibu watu 70. Na niko na hakika wale wako nyuma yangu wanakuja. Hii kitu ni patience peke yake. Wewe vumilia tu, kuja tu hii tu afanya kitu tunafanya, rudi kazi yako. Usiende kukaa tunangojea. Ukingojea ndio maana utalalamika. Sasa we ng'ang'ana tu na kazi yako. Ngoja ukiambiwa simu kuja Nairobi fanya maneno ama kuja kwa ofisi kuja. Ni hivyo tu. Sina mengine mengi, mimi nimefurahia. Nimefurahi sana sana. Okay. Mimi naenda nchi ya Iraq na naenda kufanya kazi under construction department. Hiyo ndio kazi yangu naenda. Mimi napenda ujenzi. Mimi ni fundi.
Jina naitwa Edwin na nasafiri leo, na hii kitu nawaambia wasee, hii kitu ni legit. Si unaona tu wasee wanaenda. Na mimi ile kitu ningeambia politician aswa Orwoba, mimi ndio wa kwanza aliapproach na najua niko na messages PA wake. So ile tu kitu iko, waache siasa, watu wanaenda. Unajua kuharibiana jina si kitu mzuri. Kenya hakuna kazi. Nimejaribu kutafuta kazi, hakuna kazi. So bahati yangu haiko Kenya. Naenda Iraq as a supervisor. So naenda kuangalia watu wenzangu hao wote wako hapa. So na ni Mungu tu. So nashukuru sana serikali, nashukuru sana CS.
Niko sawa. Na mlima Kikisi. Uchaguliwe kwanza, jue ni nominated, kwa hivyo wewe hujui uchungu wa kutafuta kura.
Yes.
Ni aje? Hii story hiyo. What's up, dude?
Final, final.
Finally.
Final.
Yaani umeanza kuwa na walking style ya majuu.
Walking style ya majuu hii.
Oya, muangalie bagi msiekewe bagi.
Hakuna bangi hapo.
Utafika hapo airport.
Mnaambia Kenya kwa heri.
Kwa heri ya kuonana.
Ambia Kenya kwa heri.
Lazima. Asiwaende basi. Lakini next time unakuja na bibi sasa.
Kaka lazima alete kisirani kidogo.
Mwenye anaitwa Mugaka.
Tufanye hivi.
Tutakuwa mnaongea kwa simu. Haya. Tunaenda side gani?
Bagi na nao. Bagi ya nao.
Alhamdulillah, Chan. Chan. Unaenda wapi Chan?
Mimi am headed for Iraq.
You are heading for Iraq. Ati mwalimu wa Roba ambiwa aje, ambia Roba.
Basi wale wako na bagi ziko na nini nyuma, maana kwa kazi muangalie.
So salimia mtu hivi hapo, angalia gari. Edu. Kama una
Mainge. Mainge.
Unachukua mkono juu. Hivi ndio najua. One.
Marĩtwa njĩtagwo Rĩina Wahome kana Marangi, nyumĩte itũra rĩa Nanyuki kana kũndũ gwĩtagwo Laikipia County. Niĩ nĩ ngwenda njĩre andũ arĩa marĩ Kenya, ndeto ĩno ũrona haha nĩ ya ma, na ndeto ĩno twanjirie gwĩ interview ici cianjirie November, na andũ nĩ mathiĩte. Tũthiaga na kũringana na wĩra ũrĩa waku wauma na government ũrĩa ya make sure mawĩra macio nĩ safe kũrĩa ũrathiĩ. Koguo nĩ tũkenetio nĩ thirikari, tũcokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo ti ũngĩ nĩwe CS Alfred Mutua, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, ona ahũrwo nĩ ageretie na aka make sure andũ no marathiĩ.
Koguo nĩ ageretie gwĩkĩra matũmbamba na aka make sure gũtirĩ mũndũ ũratigwo atarĩ wĩra. Andũ arĩa mekire interview nĩ mekire andũ marathiĩ Iraq, nĩ mekire andũ marathiĩ Dubai, nĩ mekire andũ marathiĩ Serbia, nĩ mekire andũ marathiĩ Russia na country cingĩ nyingĩ mũno. Haha twĩna andũ 44 na nĩ marahaica ndege ũmũthĩ. Koguo nĩ ndĩrera Kenyans, ndeto ĩno mũrona haha nĩ ya ma. Niĩ hana Wahome ta chairman, niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mabanikĩirwo nĩ program ĩno ya thirikari ya Kazi Majuu. Koguo nĩ ngũcoka njokie ndeto ĩno harĩ Senate. Senate, please, Senator Orwoba, please, tiga kũrehe siasa cia kwenda kũgayũkania andũ mone ta gũtarĩ mawĩra. Mawĩra maya nĩ mama. Okorwo we nĩ gĩtĩ ũrenda gĩa Senate gĩa kwanyu, thiĩ ũhoe andũ a kwanyu gĩthii, no ũtigane na andũ arĩa marenda mawĩra. Mawĩra maya nĩ ma mahasla na nĩ tuonete na tũkarĩha mbeca nini na tũkahota nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na angĩ aingĩ nĩ mathiĩte. Koguo ndĩrakũhoya we Senator Orwoba, please, tiga mũcene ũguo wĩnaguo. We kwanza ona ti gũthurwo ũthurĩtwo nĩ tha waiguĩrĩirwo ũkĩheo nomination. Koguo ũcokie wĩcokie kamũcemanio handũ wone andũ a kwanyu kana nĩ ũrĩa ũreka nĩ maũndũ ma ma kana nĩ ma maheni, tondũ rĩu aya nĩ andũ marathiĩ na nĩ twacundia nĩ marathiĩ na tũramabuata kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa magakinya kũu, nĩgetha tũgũtũmagĩre nĩgetha ũtige mũcene wa maheni. Ũmũthĩ kĩroko nĩ kũrĩ mathire na rũciũ no magathiĩ na oke no magathiĩ. Koguo ndeto ĩno nĩ ya ma na ti ya maheni. Koguo nĩ tũtige mĩcene na tũtige maũndũ mataramenyeka ũrĩa mahana, tondũ ithuĩ nĩ tũramenya ũndũ ũyũ nĩ wa ma. Ĩno nĩ visa yakwa, ona nĩ ngũmuonia haha. Ĩno nĩ visa. Visa ĩno ĩrauga ndĩrathiĩ country ĩretwo Serbia. Serbia ĩrĩ Europe. Koguo nĩ tũtige mĩcene na andũ aya othe ũrona haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na passport yake na visa yake kũrĩa arathiĩ. Koguo nĩ ngũcokeria ngatho CS Mutua na our President William Samoei Ruto, Dr. Samuel Ruto nĩ wĩra ũrĩa mwega marutĩte na agencies iria ciothe icio icũngĩire ikona ũndũ ũyũ nĩ watuĩka wa kũhinga.
Okay, kwa majina naitwa Vincent Kebati Nyamira kutoka Kisii County. Mimi nimechaguliwa na serikali kwa hii project inaitwa Kazi Majuu. Niende kufanya, naenda kama electrician, naenda nchi ambayo inaitwa Iraq. Ningependa sana kushukuru viongozi ambao wamesimamia huu mpango ama hii program, na watu wengi sana wako wanaiamini, lakini kufikia saizi mahali imefika, kusema ukweli, hii program ni ya ukweli. Okay, it will take time, lakini it will come to reality, inakuja kutimia, kwa sababu wao hawa si wenye wanapeana kazi, kazi inapeanwa na kampuni. Hawa kazi yao ni kurecruit na wanafanya kungojea kazi ikitokea, watu wanaendelea kuitwa wakienda. So sisi tumekuja hapa kama witnesses, unapigiwa simu. The only thing we can say to our youth ambao walichaguliwa na hawajaenda, just try to be patient. Time yenu itafika na kila mtu akona time yake. Sasa kuna time ya wenye walitutangulia walienda, hii ni time yetu saa hii, alafu kuna time ya wengine ambao hawajapata hiyo opportunity, lakini itafika. So wasikufe moyo, waendelee kuwa na matumaini na kila kitu kitakuwa sawa. Ningependa sana kushukuru sana CS Mutua kwa kukuja na huu mpango, kwa sababu naona nia yake ni mzuri sana katika vijana wa Kenya. Tusaidie tuende kule tujisaidie na pia tusaidie Kenya, kwa sababu tukitoka kule nje tunasaidia sisi kama youths, pia nchi yetu inafaidika kupitia sisi.
Kwa majina naitwa Zabron, I'm from Kisii County. Naenda Iraq as construction helper. We have been waiting for this process for so long and finally tumeappreciate imefika na Mungu ametuonekania. Kwa wale walikuwa wanaona kama ni ujanja, sasa wameamini. Hapa kwanza tuko JKIA live, wameamini tunaenda. In the next 1 to 2 hours we are boarding an aeroplane na tunaenda. Tunataka kusema our agencies tunawashukuru sana na muendelee na moyo huo huo, na wale wenye wamebaki muwashike mkono muwalete. To our CS Alfred Mutua, we give much thanks to you kwa sababu pia wewe umetushikilia mkono, umepigana hizi vita, lakini wale wanakupiga vita za kando kando, Ni za kupita. Hizi hapa penye tuko sasa hivi kila kitu iko shwari na tunashukuru pia. Kwa wale wanazidi kungoja, guys, be patient, be patient, anawaambia be patient. This thing is real na itakuja kuwa through. Sasa hivi sisi vile tuko hivi tumengoja for some few months na sasa hivi imekuwa through. So what I can urge you guys, kwa wenye hawajapata visa ziko on the coming, just be patient and wait. Naenda Iraq, naenda kufanya construction helper.
Kwa majina yangu naitwa Reverend Alex, na pamoja hakuna Mkenya aliyetoka mlimani, hakuna yule aliyetoka sijui wapi. Sisi wote ni Wakenya bila ukabila, tuweze kuendelea kwa pamoja na Mungu atatubariki. Nao ombi langu kwa Wakenya wote, especially viongozi wetu, neno la Mungu linasema there is power in any spoken word. Katika hali ya kunena neno kuna nguvu. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba watu wasiongee matamshi ambayo yatalete mtafaruku katika umoja wetu. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba waongee mambo mazuri yenye inaleta umoja na ushirikiano, na hiyo itakuwa ni kitu ambayo ni ya manufaa.
Namshukuru Mungu, mkiniona mseme asante Mungu.
Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Mbarikiwe sana, mbarikiwe.
Ati pastor ukiwa umekaa pale chini, mimi macho yangu nilikuwa naangalia huko, naona kukinyesha, si tutanyeshewa hapa. None other than Mrs. Mukoma.
We love you, Lord Jesus.
Patie Bwana makofi ni kwa sababu ya hiyo. Ni wakati mwingine mwema. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mary Mogwe ama mimi Mrs.
Yeye univisha.
Libariki jina lako asubuhi ya leo tunapounganika pamoja. Neno lako linasema wakutanapo wawili twakupa Bwana.
That's good. Karibuni sana, mjisikie mkiwa vizuri katika uwepo wa Bwana na tunawapenda katika jina.
Sopisia. Na nimeokoka na mpenda Yesu.
Tumpigie makofi, wapigie makofi. Unajua ukiwapigia makofi wanaamka. Watoto wetu, mko tayari?
Nitumie mimi, nitumie.
Nilikuwa nimepotelea kwa pombe pale kwa Kabisha Town, tukapatana na mzee.
Tumpigie makofi mazuri.
Nitumie mimi chombo ili watu waokoke. Nitumie.
Ila unamwambia Bwana, ni vizuri kumshukuru Mungu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Haya, jipigie makofi.
Watapatiwa na pastor na wacha nipatie ambao tumeketi pale, si ndivyo? Inua tu mkono wako kama wewe ni mgeni.
Okay, nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu. Sisi.
Kwa majina ni Andrew Mwangi, director wa Narok Line. Tu kitu ningeuliza kama wanasiasa wetu wachunge sana mdomo, wasiongee mambo itakuja kuleta furugo na tamaa vitu na vitu za nchi. Unataka shamba, mwingine anataka hii, anataka hii. Tungeuliza tu kama viongozi tuachane na mambo mingi na siasa ya kupiganisha na tamaa ya vitu nyingi. Ile kitu ningeuliza rais wetu aweze kushikilia nchi na asiyumbayumbe. Viongozi ambao tulio nao hapa waache tamaa ya vitu mingi. Juu sasa kuna wengine wana tamaa ya mashamba, wengine wana tamaa ya vitu migodi, nini na nini na mambo mingi. Kwa hivyo ile kitu ningeuliza tuache tamaa na kuheshimu uraia. Juu sasa kama sisi viongozi ama viongozi walioko wakianza kufuruga nchi na matamuzi ambao haitakiwi, inaleta furugo. Sasa ile kitu tu ningeuliza, hatutaki kuona kama miaka iliyopita 2007 ama miaka iliyopita kulikuwa na mambo mingi, tuliona maafa, tuliona vita mingi, watu wanapoteza mali, wanapoteza mizigo, mifugo, wanapoteza nini, manyumba.
Kwa hivyo ile kitu ningeuliza rais aweze kushikamanisha watu na wale viongozi, aidha ni kabila yangu ama kabila ya huyu mwingine, aweze kuwaelekeza midomo yao, wasipiganishe, wasitutaki kuona maafa, hatutaki kuona vitu mingi ambayo imepotea ya watu. Sasa saa hii tunaona watu wengine wanafurugania mashamba na mambo mingi. Kwa hivyo vitu kama hiyo, kama rais aweze kuwaelekeza na viongozi wachunge midomo.
Kwa majina ni Anthony Tirike Waletorome, mkaaji wa Narok, Narok Town, na mfanyibiashara wa public transport, na ambalo pia ndio serikali ya Kenya ilikuwa inasema wanajenga kwa misingi ya kikanisa. Jambo tu ningependa kusema ni kwamba kuhimiza Wanakenya wenzangu na wafanyi biashara wenzangu, kitu ningependa kuhimiza serikali ni kwamba tunaomba heshima kwa viongozi wa hii nchi yetu, kwa sababu wakiweka heshima nchi itasonga mbele, na kuheshimu mtu mahali yuko. Hata kama tunaweza kuwa tuelekani kwa mambo vile mtu anataka, kuna umuhimu wa kuheshimu nchi, kuheshimu wananchi, kuheshimu uongozi, maanake hata ukiwa kiongozi ungependa kuheshimiwa. Hivyo tungeomba, kwa sababu kama sisi kama Narok Line ni kielelezo cha Wakenya, sababu ukiangalia kampuni kama hii yetu tunaenda almost Kenya mzima. Tuna ndugu zetu ambao pia tunakulia jina moja ya Narok Line, tuko Kisumu, wengine tuko Eldoret, wengine tuko kila mahali, tuko Nairobi, yani tuko karibu Kenya mzima. Hivyo umoja ukionekana na kila mtu akae kwake, kwa sababu tunataka Kenya iwe moja. Hivyo tungehimiza wanasiasa watie bidii kuepuka na maneno ambayo yanaweza kuletea watu tofauti ama migawanyiko katika nchi. Hivyo tunaomba heshima na tuheshimiane na nchi itasonga mbele.